Kijana wa pili
Yule
ana nini?
tumbo sasa nimempeleka pale Mkomani akaambiwa akaona appendix na hawezi fikisha kesho.
Hakuna,
Appendix
hawezi fundisha, hawezi fikisha nini?
kesho.
Oh, yatakana kufe lini?
Daktari ameniambia hiyo kitu inatakana itolewe, but yeye amekataa, akaniambia nipeleke kwa pastor.
Mpeleke.
Nipeleke kanisani.
Umeambiwa?
Yeye amekataa hiyo operation, amesema mimi nipeleke kanisani. Ndio nikaona nikakuja naye hapa.
Wamesema hawezi fikisha kesho.
Yeah. Appendix imefura.
Appendix imefura.
Imepigwa picha hapo.
Kwa hivyo yatakana huyo mtu akufe leo.
Siamini hivyo.
Okay. Mtu aniletee damu ya Yesu Kristo pale. Hii sio divai bali ni damu ya Yesu Kristo inayoregesha uhai. Yesu, watu wanapewa dawa, lakini mtu akipewa damu yako nini itafanyika? Anapona instantly in Jesus name. Kijana, kunywa hii kitu, mwache. Laos, in the name of Jesus Christ. Maumivu yameisha mara moja. Laos, in the name of Jesus. Pona urudi shule in Jesus name. Hamuka uende usome. Mwache. Hamuka mwenyewe. Pokea uponyaji wa milele, nenda usome my son. Instead of dying today, you've received your new life today in Jesus name. Mama, chukua mtoto wako mwende mkae. Hakuna kufa. Hakuna kufa. Hakuna kufa. Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mwanangu, uishi, uishi, uishi.
Kuja naye Saturday siku ya meza ya Bwana.